Mheshimiwa, wewe ni mheshimiwa? Huyu anaitwa Farouk Kibet, hajafika mheshimiwa, ako chini. Shilingi 200,000. Bwana Rono, 50,000. Mheshimiwa Khalwale, jirani wetu, 50,000.
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, fellow Kenyans, I've been trying to look at a scenario here, or a situation, or the war between a dog and a cat. And I was asking, you know, I was trying to analyze why the dog and the cat normally fight. And I came into a conclusion. I don't know whether it's going to, maybe, I know you're going to understand what I'm trying to say. The reason as to why a dog and a cat normally fights is this. A cat is very small. And whenever a cat looks at a dog, the cat sees that the dog is big, but doesn't reason. Like, umbwa ni mkubwa lakini hana akili. And then the dog look at the cat. And then the dog fights the cat because the dog is saying that the cat is small, lakini ako na madharau. Whatever you do with that information, it's up to you. I don't know whether you are trying to get what I'm saying. Wacha niseme kwa Kiswahili ya kwamba ukijaribu kuangalia ni kwa nini paka na umbwa hubishana ama huwa hawaelewani, ni rahisi sana. Umbwa akijaribu kuangalia paka, anaona kwamba paka ni mdogo mno, lakini paka hana madharau. Paka kabisa kabisa, paka hana madharau, lakini ni mdogo. Ukijaribu kuangalia kwa kiumbile, utagundua kwamba paka ni mdogo sana na ana madharau mingi kwake umbwa. Na paka pia vile vile akijaribu kuangalia umbwa, anaona kwamba umbwa ni mkubwa. The dog is huge. The umbwa ni mkubwa lakini hatumii akili. Umbwa ni mkubwa tu lakini hana akili. Kwa wale ambao wamejaribu kuelewa kile ambacho nakisema, mniambie najaribu kusema nini kwenye sehemu ya maoni. Nazungumzia kuhusu vikundi viwili tu. Nimesema najua nikisema kuhusu vikundi viwili, hapo utaelewa ni haswa ni nini ambacho najaribu kusema. Anyway, fellow Kenyans, tuingie kwenye mjadala ama tuingie kwenye mada, and let me just switch to English now. Let me humbly request that if at all you're meeting for the first time, please don't forget to click the subscribe button, because many a times you watch the video and we forget to subscribe. And you know, by subscribing, that is how the video is going to reach a lot of people and people are going to watch it. You understand? So please watch and subscribe and tell me where you're watching this video from. If you're in the country, drop me the number of the county at the comment section. It's very much important. And if you're outside the country, it's also good to tell me which country, or drop me the code or the flag at the comment section. Now, let's talk about State House. And I would start by saying this, fellow Kenyans, that, you know, kiburi ni kitu kibaya sana. And of course, many a times when you are trying to prove to people, or when you try to show people that you're very proud, that you are chest thumping without you guys, like you're trying to tell us that, oh, you know, without me, and nothing can work. I think that is where people miss the point. Now, the reason as to why I'm bringing this scenario, this issue, is because of what has happened to Farouk Kibet. I don't know whether it is true, but if it is true, Kenyans are very happy. If there is one person, let me just say, if there is one person that Kenyans really enjoy, that real Kenyans really wanted something to happen to, is Farouk Kibet.
Not because maybe he is a bad guy, or not necessarily because he has done something like he has killed anybody, but the kind of guy he is, he's very rude. If you know, let me synchronize it this way. Farouk Kibet is one of the people that have really made Kenyans to hate this government. Kama kuna mtu ambaye amefanya Wakenya wakachukia hii serikali ya William Ruto ni Farouk Kibet. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu Farouk Kibet has really led to people's abduction. Watu wameabductiwa. When you try to look at those leaders, wale viongozi ambao walikuwa karibu na William Ruto, Farouk Kibet sijui mara sijui unasikia sijui mara nani amekula kofi, mara sijui nani amefanyiwa nini, mara sijui Kithure Kindiki amefanyiwa nini, mara Farouk Kibet amefanyiwa. So it's like, you know, Farouk Kibet has been on the limelight of, you know, it's like I'm the alpha and omega of the State House. Eh? Mara watu wakienda mahali sijui Farouk Kibet, and it reached a point that hata watu walikuwa wanamsifu. There was a time that people like Kimani Ichung'wah were really praising Farouk Kibet, that Farouk Kibet is putting things in order at State House.
Sasa Farouk si ni mtu ya mkono ya rais?
Lakini huyu Farouk sio mtu wa kiburi, ni mtu wa kunyorosha kazi.
Na niseme ukweli, kwa ushindi wa William Ruto na sisi alichangia kiasi kikubwa sana.
Huyu Kibet Farouk ananikumbusha Martin Luther King Jr.
Kwa sababu tulisema hatupangwingwi, lakini tulipatia Farouk Kibet nafasi atupange.
Kazi yenye alipewa, alianzia tu kupanga sisi ndio tuongee mzuri kwa mkutano.
Farouk Kibet has donated two buses.
Farouk Kibet donated buses to Ng'enyilel Secondary School in Turbo, Uasin Gishu County.
We have now Farouk Kibet, who the deputy of this country, the deputy president of this country, who voters voted with 7 million votes, admitting that for him to access his boss, he must pass through Farouk. Kibet is a very humble person. I've met him several, not once. But behind that face is a resolute person who knows what needs to be done, and he's unapologetic. It must be done.
Can we sit down? Professor. Professor. Professor Kindiki. Professor. Professor Kindiki. Let's sit. Resume your seat.
Kama mjawahi kusikia dikteta, dikteta ni Farouk Kibet. Na unajua yeye hana ofisi, lakini ako na corridor ingine ambaye inaitwa the corridor of power.
We uko ndani huko. Farouk hapo nje ndio anatunyorosha sana. Let me tell you ukweli sasa ujue hapa. Huyu ako na powers yenye wewe hujui.
Unajua katika ofisi ya DP saa 7:30 iko chakula mzuri sana. Na hiyo chakula ule jamaa atakukosesha ni Farouk Kibet. Hata ukiwa na njaa anakwambia kuja Tuesday.
Hakuna haja kuja kusumbua sisi kila siku na kuomba. Kuja tufanye kazi, tukaone mkate pamoja.
Mimi singekuwa na mtu wa mkono kama sio mzee huyu. And I'm very proud of Farouk Kibet.
Na roho ya Farouk tunaweza kuhesabu.
Mtu wa kwanza kuingiza mimi kwa siasa alikuwa Mheshimiwa Farouk huyu.
Soma mambo mengi kupitia ndugu Farouk. I have learned about humility, but I've also learned about perfection.
Watu hawataki Farouk. They hate him. Lakini sio Farouk ndio wana hate. Wana hate vile anafanya kazi yake vizuri.
Wanajua wasipomsifu huyu mtu. Hey.
Hata nilikuwa nimemwambia Rais Ruto aniwachie yeye apange mambo yangu, akaniruka. Akasema anahitaji yeye nitafute yangu na mimi natafuta. Lakini nimemwambia Farouk nikitafuta yangu atanifanyia training 6 months ashike laini ndio aweze kuendelea mbele.
Njia ya kuua pombe ni kuweka taxes kwa pombe ama namna gani? So mimi ningeona tuangalie hizo sehemu ndio tusiumize raia, kwa sababu tunaambia raia msikunywe pombe, msifanye nini. Sasa tumepata njia ya kuweka taxes.
Tuweke taxes kwa pombe ama namna gani? Ama Wakristo hamtaki taxes iwekwe kwa pombe? Tuweke kwa pombe? Tuweke kwa pombe ndio sasa iende juu na tunapata. Lakini hii maneno ya mkate.
There is a letter. This letter came from the President of the Republic of Kenya concerning Farouk Kibet's position and what he's doing in UDA. And I think it's better we read it so that we can get clarity on what is going on. A statement from His Excellency Dr. William Samoei Ruto, CGH, President of the Republic of Kenya. Ref: expulsion of Mr. Farouk Kibet from Kenya State House. The letter was written on 2nd mwezi wa tatu, March, that is 2026. For many years, Mr. Farouk Kibet has worked with me in my political journey. From my time as a member of parliament through my service as deputy president and now as president of the Republic of Kenya. I have valued loyalty, dedication, and hard work in all those who serve alongside me. However, leadership at the level of the presidency demands discipline, decorum, and utmost respect for institutions and leaders across the political divide. State House is not a marketplace for insults, intimidation, or personal vendettas. It is a symbol of national unity, dignity, and respect. It has come to my attention that conduct attributed to Mr. Farouk Kibet has fallen short of the standard expected of anyone associated with my office. Actions that vilify leadership, leaders, create unnecessary confrontation, or bring the office of the president into dispute cannot and will not be tolerated. Effective immediately, Mr. Farouk Kibet will no longer serve in any capacity within the presidency or operate from State House. My administration remains committed to respectful engagement, issues-based politics, and the service of the people of Kenya without arrogance or hostility. Leadership is a responsibility, not a license for excess. I thank Kenyans for their continual trust and assured the nation that integrity and order shall guide my government. William Samoei Ruto, the president.
Huyu andanje, hebu advance, hebu weka hiyo muziki nione. Weka hiyo music. Haya, Manyasi advance nione. Yes. Weka music wewe. Asante Manyasi, Kangwana advance nione.
Iza rais ambaye amestaafu awe na heshima na Wakenya. Huwezi kuwa rais ambaye umestaafu unaenda kufanya uchochezi. Sisi pia tunasema shetani afanye namna gani? Yes, nafasi ipatiwe rais wa nchi hii aendeshe Kenya jinsi yeye aliendesha Kenya. Hata ingawaje hatukufurahia uongozi wake, tulivumilia kwa hiyo miaka 10. Lakini yeye hataki hiyo uvumilivu, hataki amani kwa Kenya. Asubuhi uchochezi, saa 10 anaamusha upande hii. Sisi hapa Pokot tunamwambia shetani afanye namna gani? Yes, kwa sababu serikali ambayo inatawaliwa na uchochezi, Wakenya pigana pande hii, hapana muamushe pande hii. Na wewe unastaafu, na wewe unakula mshahara ya Wakenya.
And imagine that one is just a PA.
Mtu ambaye hajasoma, mtu ambaye hajaenda shule, and watu ambao wameenda shule, lawyers, wanamuogopa. So it has reached a point that Farouk Kibet imebidi State House iseme kwamba we boss, kaa kando kidogo, kwa sababu jinsi ambavyo mambo yanaendelea hatuoni tukifanya naye kazi. And Farouk Kibet responds by saying that this government will fall. I made this government, but they repay me by chasing me from State House. So I have a question just under this. You know, I like getting statements like this and then we talk about them. Farouk Kibet is saying that I made this government. How did Farouk, let's start talking. Eh? How did Farouk Kibet make this government? Alipiga kura? No, tusemezane tu wananchi wa Kenya wenzangu. Farouk Kibet anasema kwamba ni yeye ndiye alitengeneza hiyo serikali. Hii serikali alitengeneza kwa njia gani? Alipiga kura ama alifanyia campaign ama alifanyaje? Nashindwa kuelewa alifanyaje ndiposa isemekane kwamba Farouk Kibet alitengeneza hii serikali, kwa sababu mimi binafsi, mimi kama mimi sielewi. Pengine kuna jinsi ambavyo, pengine kuna mtu ambaye anaweza kaelewa jinsi ambavyo Farouk Kibet ameitengeneza hii serikali. Mimi mwenyewe sielewi, kwa sababu mimi mwenyewe, mimi nikiulizwa naweza nikasema kwamba kama kuna mtu ambaye ameharibu hii serikali, ameharibia hii serikali sifa, ni huyu jamaa ambaye anaitwa Farouk Kibet. Ilifika kuna wakati, there's a time that William Ruto, I don't know they went to where, walikuwa na mchango fulani, and then William Ruto was introducing people and he introduced Farouk Kibet as a honorable, and then he said that no, wewe hujafika, hujahitimu kuitwa mheshimiwa. It's just a PA. And I heard him the other day saying, I heard Farouk Kibet the other day saying that he wants to be an MP. I just know that Kenya yetu kukua hii mambo na uongozi imepunguzwa hadi kiwango ambacho hata wale watu ambao hawajasoma wanaingia kwa maofisi, lakini anataka kuwa I don't know, he wants to be an MP of Turbo, sijui, I don't know. I heard him asking, he was asking these people, Muslims, that baada ya after Ramadan, they are going to see what they're going to give him. So I really don't know, fellow Kenyans. But one thing is for a fact that such people are not supposed to be allowed to get close to power. Because if they had no power and they were behaving the way they were behaving, so what if now they have that power? What if now they've been allowed now to touch that power? Because hii alikuwa tu PA. Kama alikuwa PA na alikuwa anajifanya hivyo, so wakati ambapo atakuwa kiongozi mwenyewe, what will he do? What will he do to the people? How will his behavior be? Atafanyia watu nini? Si atakalia watu vibaya sana? I doubt. I really doubt what is going to be capable. What he will do is his capability, like is capable of doing a lot of things. Anyway, I don't know what you think concerning this. Do you really think that Farouk Kibet kufukuzwa kutoka State House was good? Do you really think that it was supposed to happen that way? Ama angeendelea tu kukaa State House, azidi tu kupiga watu kofi? Na unajua ingefika pale ambapo Farouk Kibet angepiga William Ruto kofi. Ati, ungesikia tu ati, oh, Farouk Kibet amepiga William Ruto kofi. So you wonder, Farouk Kibet, imefikaje Farouk Kibet akapiga William Ruto kofi? Na unajua jinsi ambavyo msemo husema kwamba malipo ni papa hapa duniani. Remember there was a time that William Ruto also said that he wanted to slap Uhuru Kenyatta. Yeah. So that is, but we are yet to know exactly the reason as to why Farouk Kibet was chased out of State House as William Ruto's PA. Anyway, let me know what you think at the comment section.